Haya mambo saba haya Muislamu unatakiwa uyatambue kabla ya kutekeleza maagizo. Ukiyatambua haya, ule utekelezaji wako utakuwa ni utekelezaji mmoja ambao ni mzuri mno, kwa sababu unachunga kila aina ya kipengele, jambo lako lisije kaingia katika uharibifu. Hatoachwa mwanadamu katika hii dunia aishi tu hivi bila ya taratibu maalum. La yu'mar wala yunha, haamrishwi wala hakatazwi. Wala yutraku fi qabrihi suda, wala hatuachwa katika kaburi lake hivi hivi tu. La yub'ath, hatufufuliwa. Bal huwa ma'murun manhiyun, bali mwanadamu maadamu ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima atambue yeye ni mwenye kuamrishwa, lakini pia kadhalika yeye ni mwenye kukatazwa. Sasa nafasi sisi yetu sisi kama Waislamu tunatakiwa tutambue wajibu wetu ni upi kwenye yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuamrisha na kadhalika kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotukataza. Mwanawachuoni Sheikh Muhammad bin Wahhab rahimahullah anaelezea, anasema mwanadamu akishaumbwa na akishaamrishwa na Mola wake na akikatazwa na Mola wake, kuna mambo saba yanamwajibu kwake yeye. Kuna mambo saba yanamwajibu kwake yeye kabla ya kuendea lile ambalo aliloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna saba atakiwa yatangulie, na huo ndio muhadhara wetu. Na kabla hajajiepusha na lile ambalo aliyokatazwa na Allah tabaraka wa taala, kuna mambo saba yanatakiwa kwanza haya yatangulie. Jamani, tumeelewana hapo? Mambo saba yanayotuwajibu kabla ya kuendea lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha na kabla ya kujiepusha lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotukataza. Natoa mfano. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tauhidi ndani ya Qur'ani, lakini pia kadhalika ametukataza shirki ndani ya Qur'ani. Sasa kwenye kutekeleza agizo hili na kujiepusha na katazo hili, haya mambo saba lazima yatangulie. Na hivyo hivyo kadhalika, ukiisoma Qur'ani unakuta kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ibada ya swala, tuswali swala tano za faradhi hizi. Kabla ya kuitekeleza hii ibada ya swala, kuna haya mambo saba ambayo tutakayoelezea leo hapa. Haya lazima yatangulie. Na hivyo hivyo kadhalika, kuna funga, kuna zaka, kuna hija na mingineyo. Amri zote ambazo tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, amri hizi kabla ya utekelezaji yatakiwa haya saba aliyoorodhesha shekhe, haya yatangulie kwanza, alafu ndipo ingie kwenye utekelezaji. Bila kupoteza wakati, Sheikh anasema hivi, jambo la kwanza kabisa katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala tunatakiwa sisi tutekeleze kabla ya kutekeleza maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza sema maarifatu bihi, ni kutambua ile amri ambayo tuliyoamrishwa. Mfano, pale ambapo tulipoamrishwa ibada ya swala, kabla ya kuitekeleza hii swala, lazima kwanza uitambue hii amri ya swala. Hii swala yenyewe ambayo wewe watakiwa uitekeleze, kwanza uitambue vizuri. Na hivyo hivyo, kabla ya kuitekeleza ibada ya funga, hatua ya awali kabisa ni kuitambua hii amri ambayo ulioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo hivyo na ibada nyinginezo za aina mbalimbali. Idha arifa al-insan anna Allah amara bit-tauhid wa naha 'anil shirk, au arifa anna Allah ahalla al-bay' wa harrama ar-riba, mwanadamu akitambua kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha tauhidi na akakataza shirki, au akatambua hakika Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha biashara na amekataza riba, Jambo la kwanza kabla chote, unatakiwa haya yaliyoamrishwa na haya yaliyokatazwa kwanza uyatambue, alafu ndio ingie kwenye utekelezaji. Na hapa mtakuja kuona sisi Waislamu mahala gani tunakosea. Waislamu mahala tunapokosea, hizi taratibu ambazo Qur'ani zimeweka hizi za kuendea kwenye utekelezaji yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamrisha tunazikiuka. Kwa hiyo ghafla tu mtu huko alikotoka anaingia kwenye utekelezaji kabla kuingia kwenye ule wajibu wa kwanza ambao alikuwa atakiwa kwanza ingie kwenye wajibu wa kwanza. Ukiingia kwenye utekelezaji kabla hujaingia kwenye haya mambo saba, wallahi utekelezaji wako utakuwa na matatizo makubwa, na unaweza ukapoteza maisha yako hapa dunia ya kiibada kwa sababu kuna hatua ambayo umeiruka. Falamru alawwal mimma yajibu alaina nahwa ma amarana Allahu bihi huwa an nata'allamahu wa hadha awwal wajibin wa bihi yubda. Jambo la kwanza ambalo linatupasa sisi kama Waislamu kutekeleza kabla ya kuendea yale ambayo alotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni suala la kujifunza kile ambacho chotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huu ndio wajibu wa kwanza na ndio jambo la kwanza Muislamu anatakiwa aanze nalo, kama ilivyokuja ndani ya Qur'an, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika, tambua kwamba hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha takamsamaha kwa makosa yako. Wanaochuoni wanaelezea, wanasema hapa kwenye aya hii kumetangulizwa ilmu kabla ya matendo. Kwa hiyo kinachompasa kwa Muislamu ni kuitanguliza ilmu, alafu ndipo yanafuata matendo. Ukitanguliza matendo kabla ya ilmu unaharibu. Jamani, tumeelewana hapo? Ukiyatanguliza matendo kabla ya ilmu unaharibu. Tukisema haya haina maana kwamba kama mfano wewe hujawahi kujifundisha ibada ya swala ndio leo sasa uanze kuacha kuswali mpaka uje ujifunze. Hapana, maana yake sio hiyo. Maana yake watakiwa uzinduke, hili unalolitenda linahitaji maarifa. Unatakiwa uzinduke ili ujiunge huku ukitekeleze ibada zako, na wewe umejiunga na madrasa, unasoma, maisha yanaendelea kama kawaida na ya dini yako. Fabada bililmi qabla alqawli walamal. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ameanza elimu kabla ya kauli na kabla ya matendo. Waman lam yata'allam ma amarahu Allahu bihi wa lam yata'allam ma nahahu Allahu anhu kaifa yaf'alu alma'muru bihi wa kaifa yatruku almanhiyu anhu. Sheikh anasema yule ambaye asojifunza yale ambayo alioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na yule ambaye asojifunza yale ambayo alokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, vipi atatekeleza yale ambayo aloamrishwa? Ni swali la kujiuliza. Umeamrishwa utekeleze baada ya swala, huijaingia katika upande wa kujifunza hii baada ya swala, waitekelezaje? Na ndio maana ukakuta swala nyingi za Uislamu zina makosa mengi. Asilimia takriban ya 50 swala wanaswali Waislamu ni makosa matupu. Na haya maneno wanawachuoni kama tutakavyoona, makosa ni mengi kulikoni kulikupatia, kama alivyozungumza mwanawachuoni sahaba Abdullah nani Tabi Umar ibn Abdul Aziz anasema watu wengi wenye kufanya ibada kwa ujinga, kule kukosea kwao ni kwingi kulikoni kule kupatia kwao. Kwa nini? Kwa sababu kuna hatua ambayo waliiruka. Kumbe katika utaratibu wa utekelezaji wa haya maamrisho tuliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabla kuingia kwenye utekelezaji, hatua ya awali tafuta mahala jifunze ile amri ulioamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kama qila kaifa yattaki man la yadri ma la yattaki, kama paliposema wema waliotangulia, mmoja kati ya masalaf aliwahi kusema kaifa yattaki man la yadri ma la yattaki, vipi mtu atakuwa ni mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala yule ambaye asiyetambua njia za kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuwaje mcha Mungu? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Walihadha awwal wajib alaina nahwa ma amarana Allah bi an nata'allamahu. Kwa hali hii Wajibu wa kwanza ambao unaotupasa kwetu sisi ni kujifunza yale ambayo aliyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kadhalika na kujifunza yale ambayo aliyotukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya zimekuja ahadithi za aina mbalimbali kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Moja katika hadithi hizo ni ile dua alikuwa akiomba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mara tu akimaliza salatul fajr. Tena angalia, wanawachuoni wanaelezea wanasema hii dhikri Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kila akimaliza kuswali salatul fajr. Riwaya zimekuja tofauti tofauti. Kuna moja inasema vile akimaliza tu inakuja hii dua. Wengine wanasema hapana, vile akimaliza kwenye jumla ya adhkari zake ambazo anazisoma baada ya salatul fajri ni hii dua: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbal. Maombi aina tatu. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, ewe Mola nakuomba elimu yenye manufaa, wa amalan mutaqabbala, na nakuomba nijaliwe niye na matendo ambayo yanayokubalika kwako wewe, wa rizqan tayyiban, na riziki iliyokuwa nzuri. Wanaochuoni wanaelezea wanasema, ukiitizama hii dua au hii dhikri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kila akimaliza salatul fajr lazima ilete. Kwanza wanasema haya ndiyo malengo ya Muislamu katika siku yake. Kama kuna malengo Muislamu atakiwa ayapange kwenye siku yake, watakiwa muige Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika malengo yako ya siku yana vitu vitatu vya msingi ambao vinatengeneza dunia yako, lakini pia vinatengeneza na akhira yako: elimu yenye manufaa, riziki iliyokuwa nzuri na matendo yanayokubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanasema wanawachuoni, hii dua ukiitizama, cha kwanza kabisa alichotanguliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametanguliza ilmun nafi, elimu yenye manufaa. Kwa nini? Kwa sababu hakuwezi kupatikana matendo yanayokubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala illa bil ilmi, isipokuwa kwa elimu. Ilmu ndiyo itakayotengeneza matendo yako yawe yanakubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kadhalika hauwezi ukapata chumo la halali illa bil ilmi, isipokuwa kwa elimu. Kwa hiyo elimu kwanza, halafu ndiyo yanakuja vitu vingine vya aina mbalimbali. Waqad qala Allah Ta'ala wa qul rabbi zidni ilman, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani kwa kumwelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rabbi zidni ilman, ewe Mola wangu nizidishie ilmu. Kutokana na ule umuhimu wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara alikuwa akiomba dua sampuli kama hii. Hii ni martaba ya kwanza ambayo Muislamu unatakiwa uitambue kabla ya kuendea kile ambacho ulichoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, jifunze ile amri ambayo umeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili au wajibu wa pili, wanasema mahabbatahu, mahabbatu ma amara Allahu bihi, ni kupenda yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaamrisha. Baada ya ilmu, hatua inayofuata hapo, hujaingia kwenye utekelezaji bado. Baada ya ilmu, ushajifunza mathalan swala, umejifunza shahada, umejifunza zaka na mengine na mbalimbali. Hatua inayofuata ni kupenda hii amri ulioamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo tayari ushajifunza na ushaijua. Hatua inayofuata, tengeneza mapenzi kwenye ile ibada au kwenye ile amri ambayo amekuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anaeleza ndani ya Qur'ani paliposema, dhalika biannahum karihu ma anzala Allahu fa ahbata a'malahum, ikuonyesha kwamba kauli ama amrisho inayokuja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, moja katika mambo ya uwajibu ambayo tunatakiwa si tuwe nayo ni kupenda zile amri zake, lakini pia na kinyume chake, kujiepusha na kuchukia zile amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu hawa yasingeporomoka matendo yao ila ni kwa sababu ya chuki zao, kuchukia yale ambayo aliamrisha Allah Subhanahu Wa ta'ala. Na ndio maana Allah akasema dhalika biannahum karihu ma anzala Allahu fa ahbata a'malahum, matendo yao yakaporomoka kwa kule kuchukia kwao yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kilichokuwa wajibu kwetu sisi, tunatakiwa tuziimarishe nyoyo zetu kwa kutengeneza mahaba, mapenzi makubwa kwa kupenda yale maagizo aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyokuwa sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasad kulluhu wa idha fasadat fasada aljasad kulluhu ala wa hiya alqalb. Hakika katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna pande la nyama, likitengemaa mwili wote umetengemaa, likiharibika mwili wote umeharibika. Ala, tusema sema zindukeni, nao ni moyo. Moyo huu unatakiwa utengenezwe, uwe na mapenzi ya kupenda yale ambayo aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Usimuone mtu akatekeleza matendo aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni aina fulani ya mapenzi yako kwenye moyo wake. Wala usione mtu ikawa mathalani amri za Allah subhanahu wa ta'ala hazitekelezi, asikia adhana apita, asikia amri za aina mbalimbali hatekelezi. Ni kwa nini? Kwa sababu nafsi yake hakuitengeneza kuwa na mapenzi ya kupenda yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni juhudi watakiwa ifanywe wewe mwenyewe, si kwamba ni mapenzi yashuka kutoka mbinguni moja kwa moja yakawekwa kwenye moyo wako. Ni wewe mwenyewe uwe na juhudi ya kupenda maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha yahtaju al-abdu an yujahida nafsahu ala imarati qalbahu bimahabbati Allah wa mahabbati dini. Na hii kwa hali hii inahitaji kwa Muislamu au kwa mja au imarishe moyo wake, apambane na nafsi yake kuimarisha moyo wake, kuupenda, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika kuipenda dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika kupenda sheria yake na kupenda amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha wujidat hadhihi almahabba saluhat halu linsan, haya mapenzi haya yakishakuwa yamepatikana kwenye moyo, mtu anapenda swala, anapenda zaka, anapenda haji, anapenda na amri nyingine za aina mbalimbali, huyu mwanadamu anatengemaa. Lakini pia hivyo hivyo katika nafsi yako unatakiwa utengeneze katika nafsi yako kuchukia yale makatazo aliyoamrisha Allah, alokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Uchukie shirki, uchukie zinaa, uchukie maasiya, uchukie tembo na vinginevyo aina mbalimbali. Tengeneza chuki kwenye nafsi yako, mapenzi ya kupenda maamrisho na chuki ya kuchukia yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala vikipatikana kwenye moyo wa mtu huyu, mwanadamu huyu anatengemaa. Hata kama haina maana kwamba hatofanya maasi, atafanya, lakini kwa lugha nyepesi tunasema huyu anastaghfiru, kwa sababu kwenye nafsi yake kuna chuki ya kuchukia yale maasi, na wala haina maana kwamba hatoghafilika katika kutekeleza yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ataghafilika wakati mwingine, lakini huyu ana nafuu kubwa, kughafilika kwake ni kudogo kulikoni yule ambaye nafsi yake hakutengeneza mapenzi na chuki katika yale ambayo aliyoamrisha Allah na katika yale ambayo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Martaba ya tatu, umeshasoma amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, umeitambua, mapenzi ya kupenda maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala tayari ushaingiza kupenda yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hatua ya tatu, wanaeleza wanawachuoni, al-azmu ala al-fi'li, ni kuweka azma, ni kuweka azma juu ya kutekeleza yale ambayo aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Umependa kwanza, umejifunza ukapenda. Hatua ya tatu, weka azma. Na hili jambo lipo, mwanadamu anaweza kama mfano tuko hapa anasikiliza mawaidha, akitoka hapa kuna kitu kimehamasika katika nafsi yake, kuna kitu amekielewa, katambua kwamba natakiwa mimi nijifunze yale ambayo alioamrisha Allah subhanahu wa ta'ala niyajue. Amejua vizuri sana maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hatua ya pili akaweka mapenzi kabisa Ya kupenda yale aliyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ni swala, kama ni zaka na mengineyo, kama hajaazimia katika nafsi yake hawezi akafika kwenye malengo, hawezi tekeleza. Kwa hiyo hii katika utekelezaji wa matendo haya maamrisho Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatua zake ni hizi: unajifunza ile amri, hatua ya pili unapenda ile amri, hatua ya tatu unaazimia katika nafsi yako kwenye utekelezaji, bado hujafika hapo, unaazimia katika nafsi yako utekeleze hii amri ulioamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kadhalika unaazimia katika nafsi yako kwa kujiepusha na lile ambalo alokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja dhikri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba mara kwa mara, Allahumma inni as'aluka thabat fil amri wal azimata ala rushdi, ewe Mola wangu, na kuomba mimi unijalie ni thubutu kwenye maamrisho yako, na kadhalika ninakuomba niwe na azma ya kuyatekeleza yale mambo mema. Hii kuonyesha kwamba katika utekelezaji wa mambo mema lazima azma iwepo. Kama azma haipo, unaweza kweli ukajua na ukapenda, lakini kwenye utekelezaji usitekeleze, sababu huna azma ya kutekeleza jambo hilo. Martaba rabia, kipengele cha nne, anaeleza mwanachuoni huyu, anasema al-amalu. Sasa ni kuingia kwenye utekelezaji. Umejua, ukapenda, ukaazimia. Hatua ya nne, wajibu wa nne, sasa ni kuingia katika utekelezaji. Ndio Sheikh anasema wakathiru minan nas idha azama ala amalin watabayyana alayhi man yu'azzimahu min shuyukhihi, asema watu wengi wakiazimia kuyatekeleza matendo, hatimaye wakaja wakabaini katika wale mashekhe zake au wakubwa zake hawapendi atekeleze lile, anaingia katika upande wa kutolitekeleza lile ambalo aloazimia litekeleze, kwa sababu azma yake haijakuwa ni thabiti. Na katika upande wa kuweka azma hapa, lazima ile azma iwe ni thabiti ya kikweli kweli, yaani lazima uwe umejipanga kikweli kweli kwamba sasa nimeazimia kulifanya jambo moja mbili tatu. Kwa hiyo kitakachokuja mara baada ya hapo, wewe hutokubaliana nacho, hata kama wewe unaingia kwenye utekelezaji moja kwa moja. Na ukishaingia kwenye azma au kwenye kipengele cha kutekeleza yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuamrisha, baada ya kujua na kupenda na kuazimia, sasa hapo unatakiwa ujiepushe na kitu kimoja, nita. Sijui mnaelewa mfano msemo huo jamani? Nitafanya. Hicho atakiwa ujiepushe. Kikishaingia hicho kitu ni kwamba nitafanya, wewe hutotekeleza. Na hata ukija ukitekeleza, utekelezaji wako hautokuwa wa kudumu. Ule utekelezaji wako hautokuwa wa kudumu. Ikiingia ile kwamba sasa baada ya kujua na kupenda na kuazimia, ukiingia kwenye utekelezaji unatakiwa moja kwa moja uingie moja kwa moja. Na Qur'ani imeeleza hivyo, aya nyingi za aina mbalimbali. Moja katika aya hizo ni pale Allah aliposema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka kuendea misamaha kutoka kwa Mola wenu. Fanyeni haraka kuendea misamaha kutoka kwa Mola wenu. Ukishajua jambo la kheri, wewe ingia kwenye utekelezaji, usije ukasema nitafanya au nitakuja kufanya, acha nijipange. Ukiingiza masala ya kujipanga na nitakuja kufanya kwenye utekelezaji, huwezi ingia. Na pia angalia Bwana Mtume sallam katika hadithi iliyokuwa sahihi, anaulizwa na asema ayu amali ahabbu ila Allah, kaulizwa Bwana Mtume sallam, ni matendo gani au ni tendo gani ambalo linapendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume akajibu kwa wepesi, as-salatu ala waqtiha, ni kuiswali swala katika wakati wake. Hii kuonyesha maana yake nini? Unapoingia kwenye utekelezaji usisubiri tena, Anza kuingia kwenye utekelezaji. Hiyo nukta ya nne. Nukta ya tano, kaunihi yaqau ala almashru khalisan wa sawaban, ni huyu sasa anayetekeleza haya matendo anatakiwa pia ajipime, na hii ni nukta ya msingi sana. Umejua, ukapenda, ukaazimia, ukatenda. Sasa kwenye ule utekelezaji wako sasa lazima utambue namna ya kutekeleza hili tendo ambalo unalitenda. Utekeleze kwa misingi miwili, ikhlas, lakini pia utekeleze kwa msingi wa kumwiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa lugha nyepesi tunasema mutabaa. Unaweza tendo kawa umelijua vizuri mwanzo mwisho, swala umeijua vizuri kama alivyoswali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukaipenda vizuri kabisa, na ukaazimia vizuri kabisa, kwenye ule utekelezaji sasa ukaswali kwa asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukuswali kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, hapo umeingia katika njia ambayo kwa mbaya, au umetekeleza katika njia ambayo hakuitekeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeingia pabaya, tendo lako linakuwa halikubaliki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi maarufu sana, hadithi musii sala, hadithi yule aliyekosea swala yake. Hii kuonyesha kwamba sio kila anayeswali swala yake inakubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Swala ina vigezo. Moja ya vigezo vya karibu kabisa kabla baada ya kuwa umeshaijua zile nguzo zake, wajibu zake, sunani zake, ushajua ule utaratibu wa kuswali, vigezo vya msingi ambavyo atakuwa uvitambue. Ukiswali swali kwa ajili ya Allah, lakini pia ukiswali swali kwa kumuiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoswali, kama hadithi ilivyokuja, sallu kama raitumuni usalli. Kwa hiyo aliingia bwana mmoja msikitini akaswali, kutoka pale akaenda kwa Bwana Mtume akamsalimia. Baada ya kumsalimia Mtume sallallahu akamwambia, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea kaswali kwa sababu wewe bado hujaswali. Kwa nini? Kwa sababu swala yake sio ile swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni swala ambayo ina mapungufu mengi. Ndio maana nakwambia wewe rudia uswali upya. Kafanya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, bado anakosea vile vile. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimama na kuanza kumwelekeza namna gani anatakiwa yeye kuitekeleza ile ibada yake ya swala. Anna kathira mimman amila la yakau khalisun, hakika ya wengi wenye kufanya matendo hawayafanyi kwa ikhlas, na huu ndio kweli, na huu ni msiba mmoja mkubwa mno. Unajua, unapotaka kulifanya tendo, cha kwanza kabisa ichunguze nafsi yako, unafanya kwa ajili ya nini? Kama kuna ikhlas katika ule utekelezaji wako, tenda, kwa sababu kwenye kutekeleza hilo kuna ujira utaupata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hakuna, wallahi bora usitekeleze, kwa sababu utapoteza wakati. Fa in waqa khalisan lam yaqa sawaban, ikitokea amelifanya ile tendo kwa ikhlas, ukija kwenye upande mwingine kwa kumwiga Bwana Mtume sallam, amekosea, hakufanya kama alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waswaliji wengi au watekelezaji wengi wa ibada, haya masharti mawili ya msingi ya ibada, ikhlas na mutaba, hawayachungi katika upande wao utekelezaji wa hizi ibada. Kwa hiyo unapokuwa umeingia katika upande wa utekelezaji katika kitu ambacho unatakiwa ukichunge, mara baada ya kutekeleza ile swala yako umeiswali kwa ajili ya nani? Na vile ulivyoswali, je, ndivyo alivyoswali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ukiona sivyo, badilika, tengeneza nia yako na kadhalika, itengeneze swala yako, uswali kama alivyoswali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa innal amala in lam yakun khalisan lam yuqbal. Kwa nini asema shekhe? Kwa sababu matendo haya kama hayakufanywa kwa ikhlasi hayakubaliki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kana kathiran, hata kama hiyo ni mengi kiasi gani. Yani wewe jalia usiku kucha umesimama unafanya ibada ya qiyamul layl, lakini sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hamna malipo, bali wewe unashindwa katika ujira na yule ambaye aliyetumia dakika moja Akaswali salatul witri baada al-isha, kaswali isha, alivyomaliza isha akasimama kaswali raka yake moja tu ya witri. Huyu anakushinda ujira kuliko ni wewe ulokesha usiku kucha kwa kufanya ibada, lakini sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudsi, Allah aliposema ana aghna shuraka ani shirki, mimi nimejitosheleza na washirika. Man amila amalan ashraka ma'iya ghairi taraktuhu wa shirkahu, mwenye kulifanya tendo lolote lile akanishirikisha tendo hilo mimi na mwingine, nitamwacha na yule mshirika wake. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna malipo. Wa idha lam yakun al-amal sawaban ala sunna lam yuqbal. Na hivyo pia kadhalika matendo yanapokuwa yametekelezwa lakini hayakufuata ule utaratibu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ule utekelezaji wake, hayo matendo nayo pia hayawezi yakakubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi iliyo sahihi, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya tendo ambalo halipo katika maelekezo yetu, utaratibu wetu, huyo atarejeshwa nalo yeye mwenyewe, manake halitokubalika. Fala yuqbalu illa idha kana khalisan lilma'budi, mwanadamu matendo yake hayatokubalika ila pale ambapo atakapokuwa ameyatekeleza hayo matendo kwa ikhlasi kwa yule ambaye anayeabudiwa ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa muwafiqan li hadi nabi sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika hayo matendo yayo yanafikiana na mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahadha yakunu al-amal hasanan maqbulan, matendo yanayotekelezwa kwa msingi huu hayo yanakuwa ni matendo mazuri na yenye kukubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametuliza ni ya Qur'ani paliposema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yeye Allah ndiye aliyeumba umauti na uhai ili apate kuwatahinini nani katika nyie aliyefanya matendo yaliyokuwa mazuri. Aya hii wanawachuoni, mfano mmoja kati ya wanawachuoni anaitwa Fudhail bin Iyadh rahimahullah, alipokuwa akielezea kipengele hiki liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, anasema hivi ay akhlasuhu wa aswabuhu, matendo yaliyokuwa mazuri, matendo yanayokubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yale ambayo yalifanywa kwa msingi wa ikhlas, na kadhalika ni yale ambayo yalifanywa kwa msingi ya kumwiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliposema maneno haya akhlasuhu wa aswabuhu, wale waliomzunguka katika watu wake wakamuuliza, ya Aba Ali, ma akhlasuhu wa ma aswabuhu, ni yepi hayo matendo ambayo yamefanywa kwa ikhlas na ni yepi hayo matendo ambayo yamefanywa kwa msingi wa kumwiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akasema hivi, innal amala idha kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, hakika ya matendo au tendo likiwa limefanywa kwa ikhlas lakini halikumuiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ule utekelezaji wake, halikubaliki. Mfano, umeswali salatul maghrib kwa ikhlas tena ya kikweli kweli, lakini badala ya kuswali rakaa tatu za magharibi umeswali rakaa mbili, hazitakubalika, kwa sababu salatul maghribi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa ni rakaa mbili. Au tena mathalan umeswali salatul maghribi rakaa tatu kwa ikhlasi kabisa, lakini hukusoma tashahudul akhir ambayo ni nguzo katika nguzo za swala, haikubaliki swala yako, kwa sababu swala ya Bwana Mtume sallam mmoja katika taratibu zake lazima usome tashahudul akhir, ikiwemo salatu ala nabi, ni nguzo katika nguzo za swala, lazima hiyo uilete. Na ndio maana katika wajibu wa kwanza Sheikh akasema wajibu wa kwanza ni wajibu ilmi, wajibu elimu. Pale ambapo unapoambiwa jifunze elimu ya swala, katika elimu ya swala kuna tayatu ya mwisho. Kwa Kwenye tahiyatu ya mwisho kuna salatu ala nabi, hii watakiwa uhifadhi kichwani vile ukiswali. Ukishafika kwenye jilsa ya mwisho, attahiyatu lillahi wassalawat, mpaka mwisho, Allahumma salli, mpaka mwisho wa salatu ala nabi, uilete. Usipoileta swala yako haikubaliki, kwa sababu haikumwiga Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa idha kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal kadhalik. Na hivyo hivyo mtu aweza akaitekeleza ibada kweli, ibada hiyo kamuiga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa kila aina ya kipengele, lakini hakuifanya ibada kwa ikhlas, nayo kadhalika haikubaliki. Labda kaswali kwa ajili ya shetani, kaswali kwa ajili ya mwanadamu, kaswali kwa ajili ya kadha wa kadha wa kadha. Huyu Allah subhanahu wa ta'ala hatumlipi, kwa sababu hii ibada yake kuna sharti ya msingi ambayo imekosekana, ni sharti ya al-ikhlas. Kisha akamalizia akasema, hatta yakunu khalisan sawaban, mpaka iwe hiyo ibada imefanywa kwa msingi wa ikhlas na msingi wa kumwiga Bwana Mtume sallam. Wal khalis ma kana lillah wasawab ma kana la sunna, na ibada ambayo imefanywa kwa msingi wa ikhlas ni ile ambayo imefanywa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ile ibada ambayo imefanywa kwa msingi ule wa kupatia ni ile ambayo iliyofanywa kwa kumwiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni wajib, alwajibu alkhamis, katika zile mambo, yale mambo ambayo kabla kuingia kwenye utekelezaji haya unatakiwa yatambue, alafu ndio uingie kwenye utekelezaji. Martaba sadisa, wajibu wa sita, martaba ya sita, atahdhir min fi'li ma yahbitu. Umeshajua, ukapenda, ukaazimia, baada ya kuazimia ukatekeleza, baada ya kutekeleza kadhalika ukachunga kwenye ule utekelezaji wako, ukatekeleza kwa msingi wa ikhlasi, kwa kukusudia Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hiyo ibada, yeye ndiyo akulipe. Lakini pia kadhalika kwenye ule utekelezaji wako umetekeleza kwa kumwiga Bwana Mtume sallam, bado masala hayaishilii hapo, kuna kitu atakiwa ukizingatie. At-tahdhir min fi'li ma yahbitu, ni kujihadhari na vitendo ambavyo vinakuja kuporomosha hizi ibada ambayo umezifanya, ambayo tayari asili yake zishakubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo lazima utahadhari. Na ndugu zangu Waislamu, wema waliotangulia masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na utukufu wao na pamoja na juhudi zao na pamoja na daraja zao za dini jinsi zilivyokuwa kubwa, na pamoja na kupewa tazkia na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za aina mbalimbali zikiwemo kubashiriwa mpaka pepo, lakini katika kitu ambacho walichokuwa wakikiogopa mno zaidi ni kadhia ya mwanadamu matendo yake kuporomoka. Hilo jambo walikuwa wakiliogopa sana, kwamba umeshatenda matendo, Allah akashatia tiki. Sasa wanahofia hofu kubwa mno zaidi, haya matendo yasije yakaporomoka. Allah anatuliza ndani ya Qur'an pale aliposema antahbatu a'malukum wa antum la tash'urun, yasije yakaporomoka matendo yenu na hali ya kuwa nyie hamtambui. Wa hadha min aqalli al-ashya fi zamanina. Sheikh anasema hivi, asema haya, hali hii ya kutafakari haya matendo, ya kuchunga kuto kuporomoka kwa haya matendo, ni katika machache mno, ni katika mambo machache, au ni katika mambo ambayo yafanywa na wachache mno wanaofikiria kwenye kuporomoka matendo huko, wanaowaza kwamba matendo yangu haya niliyoyatenda yasije yakaporomoka, hatimaye naende kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutana hamna kitu. Sheikh asema ni wachache mno wenye kuliwaza hilo. Fa inna minan nas Man yati yawma alqiyama wa yuraddu alayhi amaluhu wa takunu a'maluhu batila, hakika miongoni mwa watu kuna watakaokuja siku ya Kiyama na hali kuwa anarejeshewa matendo yao na yale matendo yanakuwa ni batil. Wa a'dham mubtilin lil a'mali, na kikubwa zaidi kinachobatilisha matendo haya tunayoyatenda, Sheikh anasema ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki inaporomosha matendo. Wewe swali miaka yako 20, swala yako iwe imekamilika vigezo vyote, alafu fanya shirki siku hii moja, matendo yote yameporomoka. Yote ambayo umefanya kwenye miaka yote hiyo tayari yashaporomoka, hakuna hulipotolipo tena Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Allah alivyosema ndani ya Qur'ani, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Kama utashirikisha, anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau kama utashirikisha yataporomoka matendo yako. Haya maneno aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, mimi na wewe sisi ni nani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo Muislamu unapoyafanya matendo katika vitu vya msingi watakiwa uchunguze, uangalie na uchunge kwa umakini sana. Ni wewe kuchunga yale matendo yako unayoyafanya yasije yakaporomoka. Jiepushe na ushiriki, jiepushe na shirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu unapoingia kwenye shiriki imekuja kuporomosha matendo yako haya ambayo uliyoyafanya. Angalia Qur'an, aya ilikuja katika surati Al-Mu'minun aya 60. Ni aya ambayo ina mazingatio makubwa sana, hasa ukiangalia vile wenzetu wema walivyotangulia walivyoifahamu, unapata ibra kubwa sana. Allah anasema hivi, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un, na wale ambao wenye kutoa mali zao na hali ya kuwa nyoyo zao ni zenye kuingia woga, na hali ya kuwa nyoyo zao ni zenye kuingia woga kwamba wao watarejeshwa kwa Mola wao. Aisha mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoisikia aya hii alisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahuwa alladhi yazni, huyu ambaye mwenye hii hofu hii, je, ni yule ambaye anayefanya zinaa, wayasriq, na kuiba, wayashrab, na kunywa tembo? Ni huyu? Kwa nini? Kwa sababu ukiitizama aya, huyu mtu kafanya mema. Walladhina yu'tuna ma utu walladhina yu'tuna ma ata wa qulubuhum wajila, kafanya jambo jema huyu. Sasa mbona tena anaingia na anakuwa na hofu katika nafsi yake? Sasa Aisha akapatwa na mshangao, huyu anaingia hofu, je, ni yule anayezini? Je, ni yule ambaye anaiba? Je, ni yule ambaye anayekunywa tembo ndiyo ambaye anaingia oga? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema walakinahu rajul yasum wa yatasaddaq wa yusalli wa huwa yakhafu alla yutaqabbala minhu. Sio huyo unayedhania wewe, wala si hao unayedhania wewe. Huyu tunayemkusudia hapa ni yule ambaye aswali, afunga, atoa sadaka, afanya mengi katika mambo ya kheri, lakini wa huwa yakhafu alla yutaqabbala minhu, ana hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haya mema anayoyatenda haya Allah asije akayakubali. Ana hofu kwamba, ana shaka kwamba Mola hawezi akayakubali haya matendo. Jamani, sahaba huyu. Hawa wanaozungumzia hapa masahaba na Mtume sallam ndio wenye hofu hiyo, sio sisi. Masahaba ndio wenye hofu hiyo, ni watu ambao daraja zao za dini ni kubwa, daraja zao za unyenyekevu ni kubwa, Daraja zao za ikhlasu ni kubwa, daraja zao za kumwiga Bwana Mtume sallallahu ni kubwa, lakini pamoja na ukubwa wote huo wana hofu. Kwa nini? Kwa sababu Allah ameeleza ndani ya Qur'ani, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala akubali matendo ya wamchao, wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo, kwa sababu kwenye kukubaliwa haya matendo kumefungwa kwa watu maalum wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana wenzetu walikuwa wakiingia hofu. Angalia mwana wa chuoni Al-Hasan al-Basri, mmoja katika ulama tabi'in, anasema hivi: innal mu'mina jamaa ihsanan wa shafaqatan. Asili ya mu'mini alivyo, amekusanya katika nafsi yake ihsan, yani wema, wa shafaqatan, lakini pia kuna kitu kinachoitwa woga kipo katika nafsi yake. Anatenda matendo mema na woga anao, kama Allah alivyosema, walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila. Hawa ni waumini, ndio asili zao. Kisha akaendelea kusema, wa innal munafiq, na hakika ya mnafik, jamaa isaatan wa amnan. Mtu ambaye ni mnafiki kakusanya matendo maovu tu, makosa mengi amekusanya, ana rundo la makosa la madhambi, lakini ana amani katika nafsi yake, raha mustarehe kabisa, nafsi baridi kabisa, hana shaka katika nafsi yake, hana woga wowote. Kauli hii ilete kwenye mazingira yetu ya sasa tunaoishi. Jamani, hivi leo mtu akiwa aswali swala tano hajajiingiza peponi huyo? Si atembea kifua mbele kwa mbele tayari ashaingia peponi? Jamani, ndivyo sivyo? Na bali afika mahala kamdharau yule ambaye asiyetekeleza hii ibada, dharau kubwa kabisa, na kumletea kejeli kiasi ambacho amkatisha tamaa hata yule ambaye hafanyi ibada hatukubali tena kuja kufanya ibada, kwa sababu anadanganyika na ibada zake anazozitekeleza. Lakini wenzetu waliotangulia walikusanya vitu viwili, ihsanan wa shafaqatan. Wana wema, wana matendo mema wanawafanya, lakini wanaoga kwenye nyoyo zao. Wanafiki wamekusanya vitu viwili, isaatan wa amnan, wamekusanya uovu lakini pia wana amani katika nafsi zao. Hatutakiwi tuwe na amani katika nafsi zetu, lazima tuwe na hofu katika nafsi zetu. Je, sisi haya matendo tunayoyatenda haya, Allah tabaraka wa taala ni kweli anayakubali? Ni kweli haya matendo anayakubali haya? Kwa nini? Kwa sababu inapoingia huu woga ndio utakupelekea wewe uwe makini zaidi na kuchunga vile ambavyo vinavyokuja kuharibu haya matendo. Shiriki utajiepusha nayo, riaa utajiepusha nayo, na vinginevyo vya aina mbalimbali, bali utajidogesha mno, utajiona wewe kwamba wewe ndio muovu katika watu, hakuna muovu kama wewe. Kwa hiyo wafanya jitihada angalau ujisogeze sogeze, lakini hivi tu waswali swala tano, watembea kifua mbele, maana mtu wa peponi ni wewe. Hapana, kuwa na hofu katika nafsi yako. Ibada hizi kama alivyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, Allah anakubali matendo ya wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wajuaje kwamba wewe umo au haumo? Huwezi kulitambua hilo. Wa innal munafiqa jamaa ihsaatan wa amna, munafiki amekusanya maovu na kadhalika, ana amani katika nafsi yake. Yusiu fil amali wa huwa aminun, afanye vibaya kwenye matendo yake, kwenye matendo yake afanye vibaya. Ukiitizama swala yake hovyo, funga yake hovyo, hija yake hovyo, kila kitu anachokifanya hovyo tupu, lakini ana amani katika nafsi yake. Jamani, kuna ibada ngumu kuliko ni ya haji, ibada ambayo inahitaji mamilioni ya mafedha, lakini pamoja na ugumu wake wote huo, mtu anakwenda kule, akifika kule afanya mchezo, afanya mchezo, badala ya kufanya ibada anafanya mchezo. Yani maanake ana utulivu kwenye nafsi yake, hali yako yeye mwenyewe ni mwovu. Yusiu fil amali wa huwa aminun.
Anafanya vibaya katika matendo na hali kuwa ana amani. Amma almu'min fahuwa muhsinun fil amali wa mushfikun, hakika ama mu'min ni mwema kwenye matendo, matendo yake mazuri, anafanya matendo mazuri, lakini anaoga an yurad amaluhu wala yuqbal, yasije akarejeshwa matendo yake na wala yakawa yasikubaliki kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'min ndiyo maisha yake anavyoishi, na sisi sote tunatakiwa tuishi hivyo, tusije tukazighuri nafsi zetu, tukazidanganya nafsi zetu kwa hizi ibada chache chache tunazozifanya hizi, tukajikuta kwamba sisi sasa ndio watu wa peponi. Woga lazima uingie. Martaba sabi, wajibu wa saba, athabatu alayhi, ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala uwe na uthubutu, uthubutu katika kudumu, udumu katika yale matendo mema ambayo wewe unayoyatenda. Kwa nini? Kwa sababu zimekuja hadithi za aina mbalimbali. Mmoja katika hadithi hizo ni hadithi aliyopokea Ibn Mas'ud radhiallahu anhu. Hadithi ni ndefu. Pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi almalak fayanfukhu fihi ruh. Mwisho wa hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amalin ahli an-nari fayadkhuluha, hakika ya mmoja wenu atatenda matendo ya watu wa peponi kwa kiwango kizuri kabisa, kiwango kikubwa kabisa, mpaka isitokee kati yake na pepo hana alichokibakisha ila visehemu kidogo kabisa, dhiraa moja tu, ili aingie peponi. Kabadilika, akageuka, akawa anayatenda matendo ya watu wa motoni, akaja akaingia wapi? Motoni. Kwa hiyo katika ule huu utekelezaji wa matendo huu unatakiwa utambue kabla ya yote hatua hizi uzifahamu. Unapoingia kwenye utekelezaji wa matendo, moja katika kitu ambacho unatakiwa muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, umuombe Allah akujalie udumu kwenye yale matendo, uthubutu kwenye yale matendo, usije ukaachana na yale matendo mema unayotenda. Na haya Mtume sallallahu alayhi wasallam, moja katika dua zake alikuwa akiomba mara kwa mara, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, ewe unayezibadilisha nyoyo uthibitishe moyo wangu kwenye dini yako, ubaki hapo hapo, usitoke kwenye dini, ubaki hapo hapo. Kudumu kwenye dini ni jambo gumu, si jepesi, lahitaji msaada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila msaada kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo waswali, mara baada ya leo, kesho, kesho kutwa inakuwa ni historia. Fulani tulikuwa naye msikitini hapo, siku hizi haswali bana, kaacha swala kabisa bana. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala, moja katika hadithi ya Bwana sallam anaelezea, anasema nyoyo hizi ziko kwenye vidole viwili vya Allah, yuqallibuha kaifa yasha, azigeuza atakavyo. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo uthibitishe moyo wangu kwenye dini yako, kwa sababu wakati wote moyo waweza ukageuka. Ukishageuka moyo tayari ushaingia mahala ambapo sio pazuri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya mambo saba haya Muislamu unatakiwa uyatambue kabla ya kutekeleza maagizo ulioamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiyatambua haya, ule utekelezaji wako utakuwa ni utekelezaji mmoja ambao ni mzuri mno, kwa sababu unachunga kila aina ya kipengele, jambo lako lisije kaingia katika uharibifu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisaili muslimin innahu huwal ghafurur rahim. Karim. Subhanaka wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kama kuna mwenye swali anaweza kuuliza ili tupate kuswalisha.